Kwa jina naitwa Salum Majagi, mimi ni muongozaji wa filamu za Kitanzania na sasa hivi mimi ni muongozaji wa filamu inaitwa Salamu ambayo tunatarajia kuizindua tarehe 9 Jumamosi hii. Lakini kama wiki moja nyuma tuliitana hapa na vyombo vya habari kwa taarifa, tulikuwa tunataka kuzindua filamu siku ya tarehe 2, yani Jumamosi iliyopita. Lakini baadaye tulihairisha uzinduzi wetu kwa sababu ambazo ziko zinaonekana, lakini zingine zilikuwa ziko hazionekani. Lakini kwa sababu kubwa zaidi tuliahirisha kutokana na msiba ambao ulitutokea wa ndugu yetu, baba kwetu, wengine kaka kwao, lakini ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana kwenye tasnia ya mambo ya habari na hata filamu sisi tulipo, kwa sababu alikuwa pia ni filmmaker. Kwa hiyo kwa kutokana na msiba ule mkubwa tuliopata kibinadamu, lakini kimantiki tu ya kimaisha ya kawaida, tuliona tuahirishe uzinduzi wetu siku ya tarehe 2, maana ndugu yetu alitutoka karibu kabisa na uzinduzi wetu. Hivyo basi tukaona tutaufanya uzinduzi huo wiki inayofuata ambayo ni wiki hii ya tarehe 9 mwezi wa 3 siku ya Jumamosi, ambapo uzinduzi huo utafanyika pale City Mall Posta kuanzia saa 1 usiku mpaka kunapoendelea. Na uzinduzi huu utafanyika kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ambapo tiketi zinapatikana pale Kingdom Juice Sinza Afrika Sana. Tiketi zinapatikana pia Mikasa Lounge ya Ubungo na Tabata. Tiketi pia zinapatikana pale pale City Mall ambapo unaweza ukapata kwa shilingi 10,000 za kawaida na shilingi 20,000 kwa VIP.
Okay, lakini kumetokea msiba mwingine pia, hili limekaaje?
Leo imetokea msiba wa ndugu yetu Ephraim Kibonde, mtangazaji maarufu na wa muda mrefu na ana mchango mkubwa sana kwenye sekta ya habari. Kiukweli umetugusa sisi kama waandaji wa filamu ya Salamu na hatuwezi kulificha hilo, ni msiba mkubwa sana kwa upande wetu. Lakini kama tunavyoona kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusema mtihani na hatuwezi kusema kwamba hili jambo ni dogo, ni kubwa. Lakini kutokana na tuko karibia asilimia 97 ya maandalizi ya filamu ya Salamu, naamini maandalizi ya filamu hii ya Salamu na uzinduzi huu wa filamu ya Salamu utatumika kama moja ya mguso wetu, ya donation yetu kutokewa na ndugu yetu Ephraim Kibonde. Kwa hiyo shughuli za uzinduzi zitaendelea kama kawaida na tutakuwa kama sehemu ya kuchangia na kuguswa kwenye msiba wa kaka yetu Ephraim Kibonde. Kwa hiyo tutafanya kama kawaida.
Okay, mlipanga kufanya uzinduzi wiki iliyopita, lakini kwa sababu ya msiba wa Ruge mkahairisha.
Yeah.
Kwa upande wenu imewaathiri kiasi gani kwenye shughuli yenu nzima?
Msiba haujatuathiri chochote kwa sababu yeah.
Yaani shughuli nzima ya kuzindua filamu yenu. Yeah.
Haujaathiri chochote, ndo narudia, kwa sababu ni jambo lililotokea, ni jambo la kibinadamu na ni jambo kubwa kuliko hata uzinduzi wetu. Kwa hiyo sisi, kwa sababu bado uzinduzi ni upo na msiba ni jambo moja linatokea mara moja. Kwa hiyo ni vyema tukairisha jambo ambalo lilikuwa la umuhimu kwa wakati huo, tukapanga tarehe nyingine ya uzinduzi. Ilikuwa inawezekana kabisa. Kwa hiyo kutuathiri haijatuathiri, kwa sababu tumewaelekeza pia na wateja na watu ambao walipaswa kwenda kwenye uzinduzi kwamba tumeahirisha hili jambo na waliona ni la msingi pia. Ndio maana ikawa rahisi kwa upande wetu.
Okay, labda cha mwisho kwa Watanzania.
Cha mwisho cha Tanzania, siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2019 kuanzia saa 1 usiku pale City Mall ndio uzinduzi wa filamu ya Salamu utafanyika. Kwa hiyo popote ulipo, tafadhali fika pale kama una nia ya kufanya mapinduzi ya filamu kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ambazo tiketi zinapatikana pale Afrika Sana, Kingdom Juice zinapatikana City Mall kwenyewe, zinapatikana Mikasa Lounge ya Ubungo na Tabata kwa shilingi 10,000, lakini VIP kwa shilingi 20,000. Naomba tushiriki wote kwa pamoja kwa ajili ya mapinduzi ya filamu. Yeah.
Shukrani.
Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.